Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora waje kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, ukatana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakazokuwa tunapost hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya bwana mkubwa Diamondplatnumz CEO wa Wasafi kwa amini kutupa kijembe kwa wapinzani wake bwana. Hapa namzungumzia bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide pamoja na ndugu yetu Alikiba CEO wa Kings Music. Hii ni baada ya Charts Board Tanzania, moja ya mtandao ambao huwa unahakikisha sana kufuatilia maendeleo ya wasanii especially kwenye platform zao ikiwemo YouTube, Boomplay na maeneo mbalimbali, kutoa listi ya wasanii ambao wamefuatiliwa sana au wametazamwa sana kwenye mitandao ya kijamii especially YouTube kwa mwezi wa kwanza bwana, kabla ya kuja huu mwezi wa pili. Fahamike kwamba siku ya jana ilikuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa pili, kwa maana ya kwamba hii chatboard imekuwa ni mtandao ambao huwaga unadili na swala zima la kuweza kufuatilia mienendo ya wasanii ambao wanafanya poa kwa miezi fulani. Kwa hiyo imeweka listi ya wasanii ambao wametazama sana kwa mwezi wa kwanza tokea mwaka 2024 uingie bana. Bana, katika listi ambao wameitoa hii charts board ya Tanzania wamesema ya kwamba wametoa top 10 za wasanii ambao wanatazamwa sana kwa mwezi wa kwanza kama nilivyokuambia hapo, ikiwemo bwana mkubwa Diamondplatnumz akiwa namba 1 bana, akiwa na views zaidi ya milioni 49 kwa muda wa mwezi mmoja tu, na mwingine ni mwanadada Zuchu akiwa na views milioni 12.5, lakini vile vile bwana mkubwa Rayvanny akishika nafasi ya tatu akiwa na views milioni 10.9, lakini vile vile namba 4 alikuwa ameshika bwana mkubwa Harmonize CEO wa Konde Music Worldwide akiwa nafasi ya 4 huku akishika viewers milioni 10.3 bana, ameachwa mbali sana na ndugu Diamondplatnumz kama views milioni 30 hivi, ni jambo kubwa sana kwenye tasnia ya muziki. Lakini hivi namba 5 alikuwa bwana mkubwa Jux akiwa ameshika nafasi ya 5 kwa views milioni 7.5, lakini vile vile akiwa bwana mkubwa Jay Melody akiwa na views milioni 6.6. Wa saba alikuwa ni bwana mkubwa Alikiba akiwa na views milioni 6.4 bana. Ni gap kubwa sana ambalo Diamondplatnumz amemwacha pia bwana mkubwa Alikiba kwa mwezi huu wa kwanza bana, kwa kumwacha mbali sana almost views kama milioni 43 hivi, ni mbali mno. Lakini vile vile namba 8 ni bwana mkubwa Mbosso Khan akiwa na views milioni 6.2, lakini vile vile mwanadada Phina akiwa na viewers milioni 6, lakini wa mwisho ni bwana mkubwa D-Voice namba 10 bana akiwa na views milioni 5.4 bana. Hiyo ni listi ambayo ametoa Charts Board ya Tanzania baada ya kuonesha wanamuziki waliotazamwa zaidi YouTube kwa mwezi Januari bana. Baada ya Charts Board Tanzania kuposti kupitia ukurasa wao huo wa hiyo Charts Board, wamesema ya kwamba hiyo ndio top 10 ya wasanii ambao wametazamwa sana. Baada ya kuposti kitu cha namna hiyo bana, bwana mkubwa Diamondplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram aliachia caption kama dongo hivi kwa baadhi ya wasanii ambao wanashindana naye akiwemo bwana mkubwa Alikiba pamoja na ndugu yetu Harmonize, na kuandika kauli ifuatayo. Alisema ya kwamba da, wapinzani wangu bana, embu jitahidini basi jamani, hata mnikaribie, maana hii hata motisha inaniua mimi. Kiukweli hata motisha ya kufanya kazi pia inakuwa inapungua kwa upande wangu, kwa sababu mimi nafanya kazi zaidi endapo kama kuna ushindani bana, mpaka mnataka kunifanya nihame nchi bana, nihamie nchi nyingine, kwa sababu mmekuwa hakuna ushindani, kwa sababu hata hiyo Chart Tanzania imeachia hiyo list ya wasanii ambao tumetazamwa sana, inaonekana mimi nimewazidi kwa gap kubwa sana. Ni jambo ambalo kiukweli nakuwa kama nawaonee hivi, basi punguzeni kujishindanisha na mimi bana. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story baada ya Chart Tanzania kuachia hiyo listi ya wasanii hao ambao wanatazamwa sana, wanatazamwa sana YouTube kwa mwezi wa kwanza bana. Lakini vile vile Chartboard Tanzania pia nao waliachia listi ya wasanii ambao wanaotazamwa sana huko YouTube katika upande wa Movie, huku bwana mkubwa Clam bwana akiendelea kuwagaragaza kina Steve Mweusi na wengine wengi ambao wanashindana naye bwana. Kwa hiyo Chart Tanzania ndio imeachia listi hiyo ya wasanii ambao wamefanya poa sana kwa mwezi wa kwanza takia mwaka 2024 uingie bwana. Ni jambo ambalo lina trend sana hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unadhani kwamba kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamondplatnumz ya kusema ya kwamba kwa upande wake bado wapinzani wake wamekuwa akiwabwaga mbali sana, unadhani ya kwamba ni kweli Diamondplatnumz anawabwaga mbali wapinzani wake kwa namna ambavyo anatumia nguvu zake, au kulingana na story ambazo zinaenea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii ya kwamba ana boost views ili kukuza career ya muziki wake? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitakazo trend hapa Bio Media kwa wakati. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa turn on notification, kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.